Siku zote kwenye maisha yako usikubali kuwa ni mtu wa kawaida, na pia kwenye maisha yako lazima upambane kuendeleza safari ya maisha yako. Ukubali kuendelea kupiga hatua, ukubali kuendelea kubadili na kufanya maisha yako yazidi kuwa bora zaidi ya jana. Unajua, kwenye maisha ya mahusiano usipokuwa mwangalifu, usiku wako, yani kila siku yako inakuwa ni mbaya ya kurudisha nyuma kimawazo, kihisia, kimwili na kimafanikio. Sasa hiyo ni mbaya sana, kwa sababu maisha yako hapa duniani umeumbika ukaja hapa kwa ajili ya kupiga hatua. Ndio maana ulianza unawezi chochote, ukaanza kutambaa, kukimbia. Sasa lazima ifikie hatua uzidi kuwa na ongezeko kwenye maisha. Sasa watu wengi wamekuja kuathirika kubwa, baada ya kuongezeka wamezidi kupungua, baada ya kufika mbali wamezidi kufanya mambo chini ya ubora. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu waliingia kwenye mahusiano ambayo hayakuweza kufanya wazidi kuwa watu bora. Wameingia kwenye mahusiano ambayo yamewazuia muda mwingine hata kufanya jambo la kutimiza ndoto zao. Wengine wameingia kwenye mahusiano ambayo yamekuwa ni chanzo cha kuwapotezea furaha. Wengine wameingia kwenye mahusiano ambayo wamekuwa ni chanzo cha wao kudumaa, kuwa wazembe, kutopambana, kwa sababu unashangaa wewe unapambana alafu mpenzi wako yeye ni wa kuharibu yale mapambano yao au wa kukukatisha tamaa. Sasa maisha yako lazima ifikie hatua uwe tayari kuweka mipaka, vigezo na masharti kwenye maisha yako. Najua ni ngumu, muda mwingine ina take time, lakini unavyozidi kubadilika, unavyozidi kutofocus sana kwa mpenzi wako, ila una focus sana kwenye mambo ya msingi kwenye maisha, ndipo na yeye atazidi kubadilika na kuona nini nia yako na kusudi lako. Sasa maisha yako lazima ujue kwamba hatima yake ni wewe mwenyewe. Hatima yenye furaha ya maisha yako ni kazi ya mikono yako. Hatima yenye kilio kwenye maisha yako ni kazi yako mwenyewe. Ndio maana muda mwingine unaweza ushangae, oh, mapenzi bana yananiumiza, yananitesa, yananikwamisha. Lakini anayekuja kuharibu maisha ni wewe mwenyewe unayeyachukua ukayapa uzito na yale maumivu ukayabeba kwenye maisha yako. Usikubali kubeba mizigo ya watu, vitu au kitu. Hiyo itachelewesha kutimiza ndoto zako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.